Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuri uyu munsi uri hejuru, nk'uko mubibona, turi mw'ibarabara itariki 5 z'ukwezi kwa Ruheshi umwaka w'2022. Al Huda TV Burundi twagendeye ahantu hitwa Imuyinga, exactement Masanganzira. Hama uko ibintu bimeze, mubandanye mukurikirana ikiganiro cacu uko kimeze kose, turaza turababwira ido nido uko bimeze. Kurikirana Al Huda TV Burundi.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Nk'uko mubibona aha twamaze gushika muri province Muyinga, nkuko twari twababwiye aho hambere twari mw'ibarabara. Hama hasigaye nk'ibirometero 15 kugira dushike ahantu tugomba tugende aho haza kubera ico gikorwa nyazina. Nk'uko mubibona, abantu intsinzi bamurindiriye umurongozi wacu Hamza Mahane mu kumwakirana iteka. Birabereye cyane mu kumurindana n'abafise igishika cinshi cyane. Igikorwa c'uno munsi kiza kuba ari kitoroshe, kibereye ijisho cyane. Kurikirana Al Huda TV ido nido uko biza kumera.
Mwongozo wa jamii. Every day, anytime, anyway, mwayaona.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu, na Biblia yote mwafahamu. Al-Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al-Huda tunawapa elimu.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani. Lengo letu Al-Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Al-Huda twasaidia yatima, Al-Huda twatoa na jeneza, Al-Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV, Al-Huda inajeneza sanda mikoani, twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Al-Huda, oh Al-Huda, Al-Huda, Al-Huda.
Al-Huda, Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya.
dini, masahafu na majuzu kote nchini, watu wapate faida ya dini. Al-Huda, mwongozo wa jamii. Every day, anytime, anywhere, mwayaona.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu, na Biblia yote mwafahamu. Alhuda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Alhuda tunawapa elimu.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani. Lengo letu Alhuda, kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda tusaidia yatima, Al-Huda twatoa na jeneza, Al-Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV, Al-Huda inajeneza sanda mikoani, twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Al-Huda, oh Al-Huda, Al-Huda, Al-Huda.
Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu najutia madhambi yangu yote mimi niliyoyafanya, o Mola Karima, usipoteze muda wako ukafanya uzembe, ukamsahau Mola wako, fanya istighfar. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako.
Mola wangu, nina imani ulioniumba, mimi mkamilifu kuliko miti, wanyama wanaopatikana jangwani, baharini hadi misituni. Tunafanya madhambi usiku na mchana kwa kukusahau ubabe tunaofanya, ukaidi na mambo mengine, ila nakumbuka Mola jalia, mnamo kitabu chako ulituambia, niombeni nitakujibuni, nitakeni radhi nitakusameheni. Ila leo nakukabidhi moyo wangu kwako, nimetubia, hesabu kwako nasubiria, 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 nasubiria.
Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Hakuna mwenye kugawa msamaha bila wewe Mola jalia, ndo maana nasema Mola unisamehe.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani, lengo letu Alhuda, kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani. Yake Mola Manani.
Alhuda, twasaidia yatima. Alhuda, twatoa na jeneza. Alhuda, leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Alhuda ina TV, Alhuda ina jeneza, sanda mikoani twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Alhuda, oh Alhuda, Alhuda, Alhuda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah fatilka ni'matun azima. Hashimwe hashimagize Imana mwishobora byose iyo yaturongoye mu Bwisilamu. Ntitwari kurongoka kiretse Imana itaza kuturongora. Iyo ni ingabire idasanzwe bavukanye b'Isilamu. Hanyuma muri make bavukanye b'Isilamu, amahoro n'imihezagiro n'ibisakari ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jewe mu by'ukuri ndabanje gushima uhani ukum biburughi hadha almakan. Mu by'ukuri ndabanje gushima kwanza nshimira nongera mpikaze abashyitsi bacu batugendeye kuri uno munsi wa none aha mu ntara ya Muyinga, komine Gasorwe, zone Bwasare, umutumba ni Karama, hanyuma agacimbiri n'Umurago. Mu by'ukuri rero ngaho iwacu Ikarama ntivyari bisanzwe, ariko mu by'ukuri ubu nyene mu kwezi nyene kurangiye twarabonye abashyitsi b'iteka Baraje ngaho Ikarama iwacu ahanyene ku musigiti ahanyene Bwasare, hanyuma baraduha umusigiti. Mu by'ukuri ukuntu hari hifashe, benshi barahazi akahise kabo ukuntu byari bimeze. Abantu benshi bari bataye ubwisilamu. Ubwisilamu bararitadi bakinjira ubwisilamu, ariko barakayiga ikibanza basengera ngo bakakibura. Ariko kuri uno munsi wa none, inyuma yaho baje baratwemera baduha umusigiti. Ubu uya kabisa turashima 100%. Bagitangura kubaka gusa, je ngaha narakiriye abayisilamu baza binjira bashasha bashika ku 36. Ivyo si agaseseshwa rumuri, n'ubu naho boza ngaha aye ndababonamo aha nyene abayisilamu binjiye ico gihe. Hanyuma hari n'abandi bari bataye ubwisilamu, ubu nyene bariko baragaruka mu bwisilamu. Rero muri make abayisilamu ni ingabirano idasanzwe, twebwe turashima 100%. Nkaba nogerageza rero kumbure guha ikaze abashitsi bacu bavuye i Bujumbura, harimwo n'uyu nyakubahwa arongoye Al Huda, yagerageje kumbure kutwama hafi. Murabizi ku kahise kacu hari abantu benshi vyashika bakaza kumbe bakaduheza ngo baje kubaka imisigiti ayo iwacu hepfo murabona ngaho Ikarama ku musigiti mukuru, bakaza ngo baje kubaka umusigiti ngo duhe kumbe amafoto n'ibindi, mugabo bakagenda bagahererayo, bamwe kuzana amayinite abandi ngo biki. Ariko umuvyeyi wacu yaraje aza aje mu kwitanga, aje mu kwitanga atazi mbega nza guhembwa nande, kiretse Allahu subhanahu wa ta'ala wenyene niwe yagize gute, niwe yisunze yuko ari azomuhemba. Aha rero agerageza aradukomangira hirya no hino, hanyuma umusigiti turawubonye. Uyu munsi wa none rero turamutse tugira gute, aza kutugurira ibyicaro myezina byo gutangura kugira gute, kwinjira kusengera muri uwo musigiti no gutangura kugira gute, kutanguza ivyigwa vy'idini ry'Ubwisilamu. Rero muri make rero ndongeye kumushimira, nongera nshimira n'abo bafatanije bose mu ishyirahamwe ryabo Al Huda, nongera kandi nshimira n'abandi bagerageje mu kwitanga ku buryo bwabo bukadushikira budaciye ku ruhande, maze bukaza bwuzuye neza. Umusigiti nk'uyu w'imboneka rimwe ku mutumba wacu ukaba utari bwaboneke na rimwe, uyu munsi ubaye uwa mbere. Sawa, aha aye twabonye byinshi, bazanye n'ibitabo byo gusomeramo he ngibi za Qur'ani n'ibindi twabibonye. Aha aye nizere yuko rero inshallah Allah dufashije ubumenyi buzotera imbere kandi uzosanga abayisilamu babaye benshi. Hanyuma rero mu ncamake jewe kwari ugushima nyene, ndabashimira, nongera nsaba Allahu subhanahu wa ta'ala ayujaizahum jazaan khaira jazira, yuko Allahu subhanahu wa ta'ala yozabaha ibihembo bihambaye ejo kw'isi no ku munsi w'umuhero.
Naam, kama unavyoona pia ni kama tunaendelea na kukuhabarisha pia, kama unavyoona baada ya hapa itakuwa ni swala la kuweka pano na minajili kwa ajili ya hazana pano. Nikushukuru pia mama yangu kwa kidogo na kikubwa ulichokitoa kwa ajili ya kuwekea nuru wenzako katika msikiti huu. Mungu aendelee kukubariki, na sisi bado tunaendelea katika kuweza kupambana ili msikiti ukae katika hali nzuri insha Allah. Na ndugu watazamaji wa Al Huda TV, kama ulivyomsikia ni moja katika watu ambao nimemuomba aje kuwa imamu na mwalimu pia wa kuisimamia jengo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu mliotoa sadaka zenu kwa ajili ya msikiti ujengwe, sina la kusema litakaloweza kuwafariji. Baba zangu mliotoa sadaka zenu, hili ni jina lenu limesimama hapa katika kuta za msikiti huu. Mmewatolea marhum zenu, mmewatolea baba zenu, mmetolea biashara zenu. Huu ni mwalimu nimemleta kwa ajili aweze kuwasalisha watu, lakini wallahi uwezo sina. Lazima akae hapa alipwe, apate angalau kasabuni. Ni nani atakayeweza kusema shekhe, mimi naomba nichukue gharama ya miezi 6, nichukue gharama ya miezi 3, nichukue gharama ya mwaka mmoja? Wallahi dini ya Mungu isimame imara. Hapa ni milimani kama unavyoona, ndio msikiti wa kwanza. Mpaka idadi ya sasa washaslimu zaidi ya watu 120 wanaendelea kusoma hapa. Huu ndio mwalimu wako, walimu wawili ambao nimewaleta, malengo makubwa waweze kuwasomesha watu. Nadhani nimesikia kwamba elimu anayo, anahitaji support. Niunge nguvu ili niweze kuyakamilisha haya, nipe nguvu masomo ya Qur'ani yaweze kuanza ili tuweze kupambana katika nafasi ya kuweza kuibeba Qur'ani iwe nuru ya maisha yao.
Umenipa sadaka yako ya kuletea misahafu kama alivyoonyesha imamu, lakini nakuomba pia nipe sadaka yako ili Qur'ani ya Mungu iweze kutawala. Namba yangu ya simu ni hiyo hapo, ichukue tuzungumze, nikwambie ni kiwango gani ambacho mwalimu anaweza akapata pesa ndogo sana kweli kweli, ili angalau na yeye apate kasabuni ambapo katakuwa kanamsaidia katika maisha yake. Nimeyakamilisha haya na ninafunga haya kwa kusema kwamba sote kwa pamoja Mungu atuwekee wepesi, atuwekee baraka, atuwekee nguvu katika maisha yetu yote tunayafanya, waliotoa kwa ajili ya maiti zao, waliolala makaburi, Allah tabaraka wa taala atujaze kheri na baraka. Na kusubiria unaitazama video clip hii ili nimpe mwalimu kasabuni ili aweze kuanza elimu, watu waanze kuisoma Qur'ani. Wakisoma Qur'ani Uislamu unatawala. Nina imani utaisambaza video clip hii. Nina imani wallahi utachangia. Nina imani uwezo aliokupatia Mungu ni kwa ajili uweze kuusaidia Uislamu. Tuungane nguvu. Ofisi yetu inapatikana Bujumbura, Quartier Gitega, barabara 11, namba 40. Namba yangu ya WhatsApp ni hiyo, namba yangu ya Limikashi ni hiyo. Mungu nilipe kwa hili nililolifanya, Mungu nihifadhi kwa hichi nilichokitenda, Mungu nijalie, nipe roho ya kuendelea kuitumikia dini yako. Mimi pamoja na watu wengine nimesimama hapa msikitini, yawezekana ikawa ni miongoni mwa kheri za mwisho katika maisha yangu, ikiwa kwamba itakuwa ndio kheri ya mwisho ya kufa kwangu, Allah niwekee wepesi, unipatie mwisho uliokuwa mwema. Mola wangu, nina imani ulioniumba mimi mkamilifu kuliko miti, wanyama wanaopatikana jangwani, baharini hadi misituni. Tunafanya madhambi usiku na mchana kwa kukusahau ubabe tunaofanya, ukaidi na mambo mengine, ila nakumbuka Mola jalia, mnamo kitabu chako ulituambia, niombeni nitakujibuni, nitakeni radhi nitakusameheni. Ila leo nakukabidhi moyo wangu kwako, nimetubia, hesabu kwako nasubiria, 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 nasubiria.
Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu, ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Hakuna mwenye kugawa msamaha bila wewe Mola jalia, ndo maana nasema Mola unisamehe.
Nkungo twabaje gutanguriza mu ntangamarara aho bwa mbere, ubu naho twashitse mu ntara nyayo, ntara ya Muyinga, akaba hari igikorwa nyezina c'iteka kibereye ijisho, eka ari kugurura masjid shasha, aho bikaba vyahagarikiwe n'umurongozi wacu Hamza Mahani nk'uko mubibona. Hama ibirori bikaba vyagenze neza, wanashima tukaba twanasenze, bamwe bamwe bakaba baje ku bwishimo nangere tuba dufise mu munezero, twese twavyishimiye cyane. Hama nagomba sabe ikintu kimwe, ndondere umuvyeyi ahumuye, ndashobore ndamubaze kugira atubwire ukuntu ashobora kuba yiyumvishijemwo, agaragaze umunezero wiwe, atubwire n'ikintu ashobora kuvuga kuri iki kintu tuba twagize, shobora kuba ari kinini canke gitoya, reka agaragaze umunezero wiwe. Ni Al Huda TV. Nk'uko mubibona, wa muvyeyi wacu twasanze mu ntara ya Muyinga n'uyu arashobora kwidondora mu mwanya muke kugira bamumenye. Jewe nitwa Nivyimana Zohra, mwe mwitwa bande?
Nitwa Mukerabirori Fauzi.
Okay. Turashimye cyane nk'ukuntu mwabibonye, n'ubwa mbere tuhashitse, ariko mwe murahabaye ngaha. Iki kintu bagize ngahanye ni ikintu n'ubwa mbere kihabaye. Murashobora kutubwira Ukuntu umunezero wanyu, mukagaragaza umunezero wanyu ukuntu mwabibonye, ukuntu bimeze.
Twebwe umunezero wacu twabonye, twashimye rwose bimwe bivuye ku mutima ukungene twabibonye. Ego, aha umusigiti wari hari hepfo kure, mugabo abantu bo ngaha mw'imihana hafi ntitwaronka aho tuza gusengera hafi. Mbere bamwe bacika inkokora kubera bataza kuronka iyo basengera bugorovye, bigatuma basengera muhira.
Nk'uko mubibona, nasaba yuko botubwira nk'ibintu bitatu kugira mu kugaragaza umunezero wanyu turabe yuko ego kweri mwaryohewe nk'uko tubibona, ego abantu ni benshi.
Twebwe igituma twaryohewe, mwatuzaniye imintuzega misihafu yayindi yo gusa yo kugiriramwo, mwatuzaniye amantuzega yo gushira mu nzu. Tushimira na Hamuza Mahani yaje ngaha, nawe kandi waje kudutembera umuntuzega uri umusilamukazi ukava i Bujumbura ugashika ino iwacu. Reka uburyohe twagize ntiworeba n'intangere kuvyo tubonye.
None kuko uri mubibona ubwa mbere aho onye iki kintu kitaraba ngaha anye, ibintu byari bimeze gute? Mukatubwira ukuntu byari bimeze, abantu baraza, kuko twumvishije yuko umusigiti wari kure. Nk'ubu unye mugereranije nko hambere n'ubu unye nko muri aka kanya, mubona gute? Hari ikintu cyahindutse canke ni kurya nyene?
Emwe oya, ubu ikintu cahindutse cinshi, harinjiye abantu benshi baciye binjira kubera babonye baragize igitangaro, babonye bubatse ngaha baciye batangara gose, baravuga bati reka tuze natwe duce tuza kuhasengera gose. Ahantu turaryohewe kubona turonka umusigiti ngaha mu mihana, ngaha iwacu hagati mu mihana. Twari tumenyereye ko umusigiti umengo uja ahantu mpande y'isoko.
Mubibona gute? Basi mwovuga gute kuri umwe wese yagize ico aterereye mu bwiwe, nk'uko uri muri bamwe twagendeye ngaha mu ntara ya Muyinga?
Twe turashimira uwafashije Hamuza Muhani ku vyo yagiye akurikirana, tugashimira na wewe kandi naho ntagutegera izina neza, nawe nkagushimira kubera wigoye wagize akigoro n'umugenzi wawe n'abandi bagenzi mwazananye, kuba wagize akigoro mu kazino no kuvyo mwagiye mutera mu bikorwa mwagiye muza murakora, mukubakisha ngaha, musaba no hejuru, musaba ku bandi badukurira, babakurira, mukaba mwarasavye ibintu biza gukorera ngaha. Jewe nta kindi kintu nobashimira, n'ukuri ndabashimiye gose mwe bivuye ku mutima.
Murakoze cyane, Imana ibahezagire.
Namwe bahezagira muze gushika amahoro.
Nk'ukuntu mubibona duhejeje kuganira n'umuvyeyi wacu, nukuri biraryoshe cyane, birabereye ijisho. Hama nagomba nsabe ku bintu ushaka gukurikirana kuri Al Huda TV Burundi, kurikirana ubona uko ibintu bimeze. Reka tuganire n'abana batoya twumve yuko nabo bafise akantu na gatoya ko bakahindutse kuri bo, kuko ikintu cyahabaye si ikintu gito, ni ikintu kirekire. Ni Al Huda TV Burundi. Umviriza twumvikane, sivyo? Nimwicare, nimwicare kwanza, mwese nimwicare. Mwaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. None ngaha turi hehe? Iyi ntara ntayonzi. Karama ni Muyinga, ni Muyinga. None ko mwese mbona yuko wa mushehe yabahaye utwo dutabo, murazi kudusoma? Somera wewe twumve. Witwa nde?
Amanimana Jari.
Somera, urazi kubisoma?
Inyigisho ngirakamaro.
None ikoroani wowe urazi kuyisoma? Ninde ashobora kuwusomera ikoroani? Nta muntu n'umwe kweli? Sawa, nta kibazo, vuba tuzoza kubigisha, sivyo? Tubazanire n'iyindi amajuzu menshi tubigishe, tubazanire n'amajiribabi, ibintu bimere neza, sivyo? Nimuvuge inshallah. Nkuko mwabibonye, nagerageje kugira ikiganiro n'abana bo ngaha nyene muri province ya Muyinga. Hama nkuko mubibona, nukuri kubijanye n'ubumenyi bwabo buracari buto cyane, buracari hasi. Twagomba dusabe nka wewe ukurikirana Al Huda TV, ufise iki ushobora guterera kuri iki kugira abana baronke madrasa, bige, bamenye idini ryabo, bamenye Imana yabo? Ego abavyeyi barashobora kuba babizi, ariko bakabura urya mwanya, kandi bakaba badafise n'ubumenyi burenze ku buryo bashobora kwicara bakavugana n'abana babo. Wewe ufise iki ushobora guterera kugira aba bana baronke ubumenyi? Nawe hasabwa iki kuri ushaka ibintu byose uko bimeze? Urashobora kuraba inimero z'umurongozi wacu ziri ngaho onye, kugira nawe ugire ico uterera. Hama kubijanye N'ukuntu ushobora guhembwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ashobora kuguhemba wenyene, nta muntu ashobora kuguhemba. Al Huda TV Burundi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni tarehe 5 za mwezi wa 6 mwaka 2022, ikiwa leo ni Jumapili rasmi tumeufungua msikiti ambao nilikuwa kila mara nikija na kukuletea habari za namna mambo yanavyoendelea. Jina la msikiti tumeliweka Masjid Al-Huda, mlango wa kheri kwa wale ambao wametoa sadaka zao. Imani yangu inaniambia kwamba kila atakayeweza kuingia msikitini, basi aliyetoa sadaka yake ana ujira uliokuwa mkubwa sana. Nizitoe shukrani za dhati kwa wote ambao tulioanza nao toka mwanzo mpaka kufika katika hii siku ya leo. Nikushukuruni pia kwa nyinyi ambao mmeweza kuisambaza video zetu za Al-Huda ili kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hili. Lakini pia nishukuru pia wana Al-Huda kwa ujumla, wakiwa wanaume na mpaka wanawake, bimaana kina mama. Leo nimekuja kukuonesha ndugu yangu katika nchi tofauti, ndugu yangu katika imani ambayo kila ulivyokuwa ukinikabidhi kwa wale ambao wametuma kupitia limikashi zao, kwa wale ambao wameniita kwa kuonana nao, kwa wale ambao tuko nao katika group letu, nia na lengo tuendelee kuwasaidia walimu wa madrasa, lakini pia nia na lengo tuendelee pia kutoa huduma katika harakati za Kiislamu. Mimi ni Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al-Huda na nikiwa hapa Gasware. Najivunia pia kuweza kulimaliza hili. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupandishe daraja, namna nasi tumeweza kuijenga nyumba ya Mungu, namna tulivyoweza kuisimamisha nyumba ya Mungu, basi Allah nasi pia atuwekee wema katika wazazi wetu ambao bado tunaendelea pia kuwaombea dua, kwa sababu pasina wazazi wetu hatungeliweza kuyafikia hapa. Mungu akubariki pia kwa nguvu na jitihada za wote ambao wanaendelea kunishauri mpaka niweze kufikia hapa. Sadaka yako ni hiyo, kama unavyoiona ndani, mandhari unavyoona ni mazuri, alhamdulillah. Tumesali kwenye tapi hiyo, alhamdulillah. Vitabu mmeviona vya misahafu, kwa nyote mliotoa, mliotuma, malengo yenu niweze tu kuwafikishieni. Kwa hakika panapendeza, kwa hakika panafurahisha. Kwa umri tuliokuwa nao, si kila mtu anaweza akayafanya haya. Tunahitaji dua kutokea kwako. Kama unavyoona wametupokea kwa heshima iliyokuwa kubwa, na wao pia Mungu awajalie namna wanapata hamasa ya kuendelea kufanya ibada ya Mungu, namna wanapata hamasa ya kuendelea kujitoa katika Uislamu. Ungana nasi Al-Huda, ungana nasi Al-Huda, nasisitiza kwa mara ya tatu, ungana nasi Al-Huda. Malipo makubwa utayakuta kwake Mwenyezi Mungu. Ungana nasi kama nilivyosisitiza, namba zangu za simu kwa jambo lolote la kheri, ili tuendelee kutoa huduma katika Uislamu wa vijijini. Namba ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 257 75 461 875. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Namba ya Limikashi ili uendelee kuchangia sadaka yako, tuendelee kutumikia Uislamu, 68 702 488. Jina ni Hamza Mahane. Mungu atulipe kheri, Mungu atubarik. Masjid Al-Huda, mlango wa kheri kwa waliotoa sadaka zao. Mungu atusimamie na atuwekee baraka. Fil mashariq wal magharib ya rabbal alamin. Allahumma aiz al-islam wal muslimin fil mashariq wal magharib ya rabbal alamin. E Mola, tunainua mikono yetu. Allah, tunakuomba kwa kheri na baraka zako. Waliotoa sadaka zao, Mungu awekee pesa katika mambo yao. Allah, waliochangia sadaka zao hadi msikiti kuweza kumalizika. Allah, kama ni wafanya biashara bariki biashara zao. Allah, kama ni wenye kulima bariki kilimo chao. Allah, kama Wako ndani ya ndoa, zibariki ndoa zao. Allah, kama bado hawajapata ndoa, wajalie wapate ndoa. Allah, tunakuomba kwa kheri na baraka zako, waliotoa sadaka zao kwa ajili ya marehemu zao, wawekee nuru na baraka katika kaburi zao. Allah, tumeikamilisha jengo lako. Allah, nawe pia katika makaburi waoneshe wema watoto wao, waoneshe wema wa ndugu zao waliokuwa kaburini. Kama kuna giza, Mungu awekee nuru. Allah, kila mmoja amechangia kwa nia yake, kwa wale ambao wametuma sadaka zao, ya Rabbi, tunaonesha moyo kwa kile walichokitoa. Allah, wawekee wepesi na nuru katika maisha yao. Nasi Mungu tuwekee wepesi katika maisha yetu. Tujalie kundi letu la Al-Huda liwe ni kundi lenye baraka ndani yake, liwe ni kundi lenye amani ndani yake, na kuweza kuutangaza Uislamu. Allah, nijalie nguvu na taufiki ya kuweza kukutangaza wewe birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalam wala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mauzo hapo hapo.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.